Akizungumza na mamia ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika uwanja wa Gombani ya Kale kisiwani Pemba, amefahamisha kuwa uwajibikaji ndio kipaumbele cha kwanza katika serikali atakayoiongoza, hivyo kila mmoja kwa nafasi yake ni lazima hakikisha anatimiza wajibu wake. Akizungumzia masuala ya kiuchumi, Dr. Hussein amesema mkazo zaidi utawekwa katika kuimarisha sekta ya utalii kwa kuwa na utalii utakaowanufaisha wananchi katika nyanja zote pamoja na kupandisha kiwango cha elimu. Dr. Mwinyi amesema serikali ya awamu ya 8 itasimama imara kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa kuhakikisha viongozi wa serikali katika maeneo yao wanawajibika kudhibiti vitendo hivyo.
Ninajua katika jamii yetu kuna maovu yanayoendelea, udhalilishaji wa kijinsia na watoto ni mambo ambayo kila ninapopita ninaelezwa kwamba yapo katika jamii. Hili lazima lipigwe vita sana kwa nguvu zote. Madawa ya kulevya yamezagaa, uonevu na dhulma na watu kunyimwa haki zao za msingi, bado kuna maeneo yanaendelea.
Akizungumza katika mkutano huo wa kampeni, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewahimiza wananchi kisiwani Pemba kumwamini Dr. Hussein Mwinyi na kumpa kura, kwani ana uwezo wa kuiongoza Zanzibar na kuleta maendeleo makubwa.
Elezea sifa zake, na sifa hizi ndizo zilizofanya Chama cha Mapinduzi kimchague, na una fahari kuzirudia tena na tena na tena kila mara. CCM oyee! Nilieleza juzi, narudia leo kwamba sote tunazifahamu sifa za Dr. Hussein Ali Mwinyi, uwezo wake, utu wake.
Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.